Karibu Tuzo Online.
Nje ya uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mashabiki ambao wamefika mapema kabisa. Hapa ni mwendo wa Sako Moses Phiri, saluti General, waendelea kunyunyiza na kupiga saluti kwamba leo lazima pointi tatu muhimu kabisa, muhimu kabisa, ama sio? Ruvu Shooting. Jumamosi ya Novemba 19 mwaka 2022. Karibu sana, hapa ni uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hapa ndipo Simba mnyama atashusha karata yake saa 1 usiku saa za Afrika Mashariki katika mchezo muhimu dhidi ya Mafande Ruvu Shooting hapa hapa. Simba nikukumbushe tayari ameshacheza mechi 11 na pointi zake 24 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, licha ya kupoteza mechi yao na kudraw hivyo, na mashabiki kadhaa wamekuwa wakilalamika performance ya Simba, lakini ndio hivyo, mechi zinaendelea na wamepanga kufanya makubwa sana hasa katika msimu huu. Bana, tunao mashabiki wa Simba hapa, yuko Vicky Simba mrembo kabisa, lakini pia yuko my brother Roger Simba hapa, tutajadiliana. Wamefika mapema kabisa katika uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mambo vipi lakini?
Ah, safi kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mungu.
Kinyonge kweli nini?
Ah, hapana, sio kinyonge bwana.
Au na wasiwasi na timu yako?
Ah, sina wasiwasi na timu. Yani tuko vizuri kwa kweli wana Simba. Wasiwasi ulikuwepo huko nyuma lakini sasa hivi tumerecover, tuko vizuri.
Bana, wa mashabiki wengi wamekuwa wakilalamika sana performance ya timu ambayo ipo, lakini nyinyi tunaona mapema kabisa ameshafika hapa. Nini kina kuhamasisha kufika mapema na kuitazama timu yako dhidi ya Ruvu Shooting?
Kwanza mimi na imani na timu yangu na sio timu yangu tu, na imani na uongozi mzima na benchi zima la ufundi, na ndio maana nimefika mapema kwa sababu naenda kutarajia mchezo mzuri leo na ushindi pia na pointi tatu muhimu tunachukua.
Yanga performance yao so far imekuwa amazing sana. Umeona wamempiga mtu chuma za kutosha sana 4-1 katika uwanja Benjamin. Nyinyi mlishindwa ya shughuli katika uwanja wa Liti Stadium pale. Mtawafikia, mtawapiga kweli kwa spidi ya Yanga kweli?
Kwa nini tusiwapigwe? Yaani lazima, hiyo ni lazima, na tukisema sawa, lakini tukisema tuangalie mechi ya uliocheza juzi, wale ni ndugu.
Unbeaten 47 hizo.
Umeona, unajua tofautisha.
Ndugu nasemaje? Yaani kwa kivipi?
Nadhani watu wengi wanajua Singida na Yanga wako vipi. Kwa hiyo huwezi kuleta labda useme kwamba tunacheza Simba kubwa na Simba B, alafu useme Simba B mfunge timu kubwa. Sio kweli, lazima tu Simba B lazima atabana ili sisi tufanye nini, tuwafunge. Ndio walivyofanya mechi yao ya juzi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ile ni Yanga B?
Wale ni mke na mume bwana, wanajulikana kabisa.
Wanajulikana kabisa. Bwana Roger Simba, unasikia issue ambayo anazungumzia Vicky hapa, performance ya Yanga ambayo walionyesha bado kuridhisha kwamba wale ni wakali kweli kweli.
Mimi juzi niliongea kabla hata game ya Yanga niliongea na mimi nikasema hivi, hii game wanaenda kucheza kama vile nini bonanza.
Hapo ndo nataka hivyo sasa.
Naelewa mimi nafahamu uongozi wa Singida ukoje, najua nani yuko pale. Kwa hiyo haiwezekani mtu akakubali yani Singida ije imfunge Yanga. Ukiangalia mechi ya juzi ya Singida na Yanga, mtu ambaye alicheza mpira mzuri wa kujituma ni wawili tu peke yao pale, na Meddie Kagere na Ndemla. Basi hawa ndo muda ndo hakuna, ni muda mwingi unaona kabisa uwanjani wana perform.
Au kwa sababu ni Simba ndio maana umewataja.
Kaseke, angalia Kaseke ile game ya Simba na Singida ile ya kule. Kaseke alipiga mpira mwingi sana, lakini juzi kacheza ovyo tu. Umeelewa? Kwa hiyo ni mechi ya mipango, ni mechi ya issue. Lakini mimi nasemaje? Hivyo wanakuwa wanaharibu hii ligi yetu hata huko mbeleni, maana timu zinafeli. Kwa hiyo ina maana hakuna performance nzuri ambayo juzi ilionyeshwa, mimi sijaona.
Vicky, nikija kwako, hauoni kama quality ya wachezaji wa Yanga ndio ambao iliamua performance ambayo imekuwa nzuri sana kwenye mechi ambazo wanazicheza? Kwa nini unasema ni kama Singida aliwaachia?
Hapana. Mimi siona performance yote ambao wamecheza pale wameonyesha ujuzi. Kama alivyosema Roger, wachezaji ni wawili tu ambao wamejituma kwenye ile siku ya mechi. Na ukiangalia yani tukija kiundani zaidi, yani Yanga tayari walikuwa wameshapanga kabisa hapa kwamba tutaenda kuchukua kitu fulani kutoka kwenu. Na ndio maana wachezaji wengi hata wewe tukiangalia mechi ya waliocheza juzi wa Brazil, sio kiwango kile ambacho tumecheza nacho sisi na timu zingine huko nyuma. Wamecheza, wanajikaza kwenye timu, wanatumia nguvu nyingi, wanajituma, wanatafuta matokeo kwa nguvu, kwa hali na mali. Lakini ukiangalia mechi ya juzi hawajafanya hicho kiwango na hatujakiona sisi hicho kiwango.
Roger, kwa huu mwendelezo ambao Yanga wameendelea na unbeaten zao 47, unaona kuna nafasi ya kuchukua kombe la ligi kuu msimu huu angali bado ligi bado ni mbichi?
Nikwambie kitu kimoja, nafasi ipo. Simba ina uwezo, hata pia Azam pia ana uwezo kuchukua kombe. Ushaelewa, shida inakuja hivi.
Yaani wenzetu wanatumia nguvu nyingi sana na mipango mingi mingi sana ya kihela. Sio kama kwa uchezaji hamna kihela. Hadi hiki ni kitu ambacho kinafahamika. Kama wangekuwa wako fair, wako kama Simba au kama vile Azam wanapopambana, ina maana ungeona ubora wa ligi yetu ukoje. Lakini nasema ligi bado. Acha kila mmoja apambane na mechi zake na bingwa atajulikana.
Viki, tumemwona Mgunda Pep Guardiola mnene ambazo amejitahidi sana kufanya vizuri kwenye mechi kadhaa za klabu bingwa barani Afrika na sasa mpo hatua ya makundi na tunategemea makundi yatapangwa soon sana. Bado unamwamini Pep Guardiola mnene kwenye kuisimamia na kuhakikisha kwamba anakuwa kocha mkuu wa kwenu?
Imani ipo sana kwa upande wangu mimi kama Viki Simba. Imani yangu ipo kwake na ninamsupport kwa kazi nzuri anayoifanya, kwa sababu sio wenyewe tumeona ametufikisha hatua ya makundi na ni kocha ambaye watu wengi hawakumtegemea kwamba anakuja kuifundisha Simba, afu ni kocha mzawa. Watu wengi washazoea kocha mzuri ni yule ambaye anatoka nje. Watu washazoea mpaka mzungu ukimleta hapa ndio anafanya vizuri, lakini tumeona sasa hivi kocha wa nyumbani kabisa ndo anaoibeba Simba na mpaka ametufikisha tulipo, na sio huko tu klabu bingwa, hata kwenye ligi. Mimi naweza nikasema hao ambao wako mbele wasifikiri kwamba pale walipokaa pale juu watakaa muda wote, sio kweli. Simba inakuja, Simba lazima atakaa pale, na tusipoangalia, yani safari hii kombe ni la kwetu na lazima itakuja kwetu tu, kwa sababu ligi bado mbichi na watu wengi wanapambania nafasi ili kila mtu ashike nafasi ya kukaa pale juu, lakini Simba ndo nafasi yake kwa mwaka huu.
Ukiwa nyumbani na boyfriend wako siku mkifungwa unakuwa kwenye situation gani? Yaani siku mmefungwa mnanuniana kabisa?
Hapana, sijawahi kununa mimi, yani kununa tu kwa sababu tumefungwa, ila
Kwamba leo kila mtu analala chini juu.
mechi ambayo iliniuma mimi ni mechi moja tu.
Hivi.
Mechi Yanga wa Jamii iliniumiza sana kiukweli, sikupenda matokeo yale.
Ile mlitoka sare ile.
Sikupenda yale matokeo. Yani iliniumiza.
Sio Azam ya gola Prince Dube ile ilikuumiza sana.
Hapana, hapana, sio kiivo. Kuumia, unajua hakuna shabiki ambaye anapenda kufungwa kwenye timu yake wala kudraw, kwa sababu sio matokeo mazuri kwetu. Na maumivu lazima yawepo, lakini sio mpaka unasikia maumivu mpaka unapitiliza. Sijawahi kuumia hivyo kiasi hicho mimi. Kikubwa tu nakumbuka kwamba kuna kesho na bado tuna ligi, bado tuna mechi ambazo ziko mbele yetu. Kwa kikubwa mimi nachowezaga yani kuweka kitu mbele yangu, siangalii mechi ya jana kwamba jana nimefungwa, labda uko mbele tena nitafungwa na timu nyingine, sio kweli. Kwa hiyo kikubwa mimi ni kuisupport timu na kuiombea tu, kuikabidhi kwa Mungu.
Mechi gani ambayo ilikuumiza sana ya Simba?
Ile ya nili ya Azam ile. Ya Azam game
Ile goli la Dube ile.
hamna, yani game ambayo tulipotea sana. Azam walicheza mpira mzuri mwingi. Kuna baadhi ya maeneo wakatuzidi na wakapata nafasi wakaitumia, lakini ndio mpira uko hivyo, hakuna mtu yote aliyefurahia ile game. Lakini mimi na imani timu yangu iko vizuri, timu yangu ina uwezo, timu yangu naiombea kwa Mungu, naiombea sana kufika katika hatua ya nusu finali kwenye mashindano ya klabu bingwa, ndo lengo letu. Lakini na kwenda kwa kocha wetu Mgunda, ni kocha bora katika Tanzania hii, hakuna kocha bora kama vile Mgunda. Mimi nakwambia hivyo. Sababu kapewa timu juzi juzi, timu inafanya vizuri. Kafungwa mechi moja, kadraw mechi mbili. Na Simba ina pressure, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo lazima kaja pale na yeye mwenyewe na pia hicho kitu pia anakiona. Lakini mimi pia tunaamini naye sana Mgunda. Na imani kuna hatua fulani kubwa mbele ya safari atatufikisha.
Tumeziona picha za wakurugenzi wa Simba, viongozi wakubwa wakikaa, picha ambazo tulianza kuanzia jana vile. Unadhani ni sehemu gani wana wish kuweza labda kufanya marekebisho? Maana mashabiki mmekuwa mkilalamika, kumelalamika amekuja kocha fitness, melalamika amekuja kocha wa nani yule wa goalkeeper.
Mimi naweza nikasema kwa yani malalamiko yetu sisi, unajua sisi ndio wenye timu na sisi mashabiki ndio tunaoibeba timu yetu. Sidhani kama Simba anacheza hapo kwa Mkapa afu sisi tusionekane uwanjani, Simba haiwezi kucheza kwa kiwango hicho. Lazima furaha yao ni sisi na sisi lazima tusikilize. Kweli watu wengi wamelia kwenye media, wamewaomba viongozi wafanye juu chini kutuletea wachezaji wenye viwango na makocha ambao kocha wa viungo, kocha wa magolikipa, na wamekuja, tumewaona na wapo kwenye mkakati mwingine ambao nadhani watu wengi wameona, walikuwa wamekaa vikao, viongozi wote wa Simba, baraza lote la viongozi wa Simba walikuwa wamekaa kwa sababu ya kutusikiza hoja zetu na kuweka mikakati kwamba mashabiki wanataka hiki. Dirisha dogo hili hapo linakuja, tufanye nini ili kuwapa hamasa pia ya kuendelea kuisupport timu yao na kuendelea kuwa na imani na Simba yao. Kwa hiyo mimi na imani nzuri na uongozi wangu, wana jambo zuri na wamekaa, wamefikia mwafaka wao.
Ni surprise watakuja kutuletea kwamba tumefikia hivi, tumefikia hivi.
Cha mwisho Roja.
Kwanza nimefurahi jana nimeona kina Try Again, nimeona mwenyekiti Mangungu Babla na baadhi ya bodi kina Mama Shabalaka na wengine wengi wengi tu wamekaa kitu kimoja. Unajua kama vile alivyoongea hapa Lee Vika, unajua mashabiki wa Simba juzi kati hapo walikuwa wanapiga sana kelele kwa ajili ya kutaka makocha viungo na nili, kwa sababu kuna kipindi wachezaji wanakuwa hawako fitness, hawako sawa uwanjani. Kwa hiyo wanakosa ile fitness kubwa ile, lakini sisi tunashukuru kile kilio wamekisikia na wamekielewa na bado wamekuja na bado wanazidi kufanya vizuri. Na mimi naipea ombi langu zaidi, naomba tena, sababu mwezi wa 12 ndio tunaanza dirisha dogo, tunaomba uongozi pia watusikie kwa hilo pia. Kuna baadhi tunahitaji sana mtu striker pale mbele, striker sana sisi hatuna mtu wa finishing wa mwisho, ili wenyewe waliangalia hilo. Kama kweli tuna dhamira na lengo la kwenda hatua ya nusu finali kwenye klabu bingwa. Mimi siangalii sana NBC, mimi naangalia sana mbele kwenye mashindano ya wanaume wenzetu huko, sababu ndio maana nataka ni tupate mtu ambaye mwenye fitness ambaye anaweza akatufungia magoli pale. Ili mimi naomba sasa uongozi waliangalia hilo na watutee mtu dirisha dogo.
Cha mwisho Vicky Piskali akisukuma kabisa. Mimi nafurahi sana kuona mtoto wa kike unapenda sana football kwa sababu so wengi sana saizi kidogo namba imekuwa ikiongezeka sana. Mahaba yako na Simba yapoje?
Mahaba yangu na Simba kwa kweli haelezeki, kwa sababu Simba nimeanza kuipenda miaka mingi sana na mwaka wa 16 huu naishabikia Simba. Mimi kuna kitu ambacho kinaniuzi sana ndani ya mashabiki. Unajua sasa hivi huko nyuma zamani tulikuwa wanawake ni wachache sana. Ukiingia hata uwanjani Simba ikiwa inacheza sehemu yoyote wanawake tulikuwa wachache sana. Lakini sasa hivi tumeongezeka wengi, asilimia kubwa ya watu ambao tunacheza uwanja ni wanawake na ni wengi wanafuatilia mpira na wana mapenzi na timu yao. Lakini kuna kitu ambacho mimi sijakipenda kwa mashabiki wenzangu baadhi. Na mimi naweza nikasema sio mashabiki, kwa sababu wale kuna mashabiki hewa na mashabiki ambao wanaisupport timu. Kuna shabiki yeye kazi yake ni kuja ni kukaa tu labda na malengo yake mengine uwanjani, na akishatoka hapo akishaona media kama nyinyi hapa anaanza kuongea maneno ya shombo kwenye media, anaanza kuwasema wachezaji vibaya. Kuna mechi ya juzi tumecheza hapo uwanjani, kuna kitu kilitokea, mimi sikukipenda kile kitendo. Mtu anatoka huko tu alikotoka anaanza kumkosoa kiongozi. Yaani anamkosoa neno ambalo sisi wote mashabiki wa Simba tuna imani naye na ndo tunamtegemea na ndo ametufikisha nafasi ya mpaka sasa hivi ambapo tulipo level ya juu. Alafu anatokea tu huko mtu from nowhere hatumjui, anaanza kuongea na kwamba mimi shabiki kabisa. Mimi nimeumia. Unaumizwaje na kati sisi ndo tuko hapa kwa sababu yake yeye. Kwa mimi nashauri na ninawaambia mambo hayo waache, kwa sababu tunaoteseka ni sisi mashabiki na sisi vilio vyetu ndo kama vile tulivyosema viongozi wameshatusikia. Kwa hiyo waje, kama wanakuja kushabikia timu waje kitimu zaidi, na waje kwa sababu tunaenda kuishabikia Simba tupate matokeo na tupate alama tatu na tuzidi kusonga mbele zaidi, lakini sio wanakuja na porojo zao hizo za ajabu, kwa kweli sio vizuri.